Fanya, fanya.
Akija mgonjwa ambaye anasumbuliwa na kipindupindu, mimi mwenyewe nitamtuma aende hospitali ili akaongezewa maji, maana huo ugonjwa unaambatana na maji, kwa sababu wagonjwa wa kipindupindu wanapatwa na changamoto ya kumaliza maji, maana wanatapika na kuharisha. Sisi kama waganga hatuna uwezo wa kuongezea maji pasipo kuwatuma waende hospitali. Familia yangu tunajikinga na kipindupindu kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza, tunajikinga kwa kunawa maji yaliyochemshwa. Hiyo ndio kinga ya kwanza. Ya pili, familia yangu nawakataza kujisaidia ovyo, na waamuru waende wakajisaidie chooni na maji ya kunawa huko huko chooni. Hata wateja wangu wanapofika hapa, ninawaamuru wanawe, ndipo tuendelee na huduma zingine. Kama mgonjwa atafika ambaye ana kipindupindu, ni kumtuma aende hospitali kwa uchunguzi zaidi, kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi ya mlipuko, hasa hasa hili la kipindupindu ambalo linatuchanganya sana wananchi. Kwa wananchi wengine ambao hata wanaonizunguka hapa katika hiki kijiji cha Sanga, kata ya Ngasamo, ninawashauri wanapopata mtu mwenye tatizo la kipindupindu wamuwaishe hospitali. Wasikimbilie tu kwa mganga wakati mgonjwa wao anasumbuliwa na kipindupindu, maana kwa mganga hakuna maji ambayo ataweza kuongezewa huyo mwenye tatizo la kipindupindu. Hapa kwangu alishafika mgonjwa wa kipindupindu, lakini nikawaambia wamuwaishe hospitali, maana ugonjwa wa kipindupindu ilikuwa sio idara yangu, maana hiyo ni idara ya afya. Kama wanaafya walivyotuelekeza kwa mafundisho waliotupa, tukimkutana na mgonjwa wa namna hiyo au akiletwa hapa kwenye miji yetu, ni lazima kumpa kibali aende hospitali, ama kama sisi tunaweza tukaambatana naye kwenda hospitali. Wanajamii ambao hawana choo na wapa tahadhari kuanzia sasa, wajitahidi kuchimba choo, maana sio ombi, ni lazima wachimbe choo kwa ajili ya kujikinga na hili janga la kipindupindu, kwa sababu huu ugonjwa hauna taarifa kwamba leo tunakuja kwako. Huo ugonjwa unatokea kwa ghafla, na huu ugonjwa unaingia kulingana na mazingira yaliyo chafu ambao ni maharibifu. Kwa hiyo tunatakiwa tusijisaidie ovyo kwa ajili ya kuepuka huu ugonjwa. Wananchi, wanajamii wachimbe choo na wasafishe mazingira yao yawe mazuri. Wachimbe na majalala ya kuwekea takataka ili huu ugonjwa tuendelee kuutokomeza.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.